Mkuu wa Mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela ametembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Magufuli ambao umefikia hatua ya ukamilishwaji, ambapo tayari kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 535 zimekwisha kutumika, ambapo mwakani shule hiyo inatarajiwa kupokea wanafunzi kutoka katika kata ya Lulembela. Akikagua mradi huo, Shigela ameambatana na diwani wa kata ya Lulembela, amesema ujenzi huo utakuwa msaada wa kupunguza msongamano wa wanafunzi kutoka shule ya msingi Majengo.
Moja ya changamoto iliyojitokeza ni kwamba Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi, lakini bado miradi hiyo haijaanza kutekelezwa. Kwa hiyo nilikuja hapa kulikuwa na wananchi wanalima viazi na eneo lao hili walikuwa na mpango wa kulipisha ili tujenge shule mpya ya kisasa ya mradi wa Boost wenye thamani ya milioni 540. Hapakuwa na msingi, hapakuwa na mawe, hapakuwa na kokoto, hapakuwa na mchanga. Mwezi wa 6 tarehe 8. Leo tunapoongea hapa ni mwezi wa 10 tarehe 31. Nimekuja tena baada ya miezi mitatu na siku kadhaa. Kilichonifurahisha ni kuona majengo yote yaliyoota kwa haraka sana. Hongereni sana sana ndugu zangu wa Lulembela, kwa sababu nyinyi ni watu waelewa. Mnapobishana jambo, mnabishana sio kwa sababu mnachukiana. Mnabishana kwa sababu kuna jambo mnaliona haliendi vizuri. Lile jambo likimalizika, mnaungana, mnakuwa timu moja, mnaelekeza nguvu zenu kuhakikisha mradi unakamilika. Hapa mmeonyesha mfano wa kuigwa na wilaya zingine ziige mfano mzuri wa Lulembela kwa shule nzuri iliyojengwa na kukamilika kwa wakati. Nilikuwa namuuliza DC kabla ya kuja hapa, nilikuwa nimeshafanya ziara upande wa Nyakasaruma. Nilipoenda Nyakasaruma nilikuta tayari washaanza kujenga, wako kwenye kozi ya 6 nadhani baadhi ya majengo. Jana nilikwenda kule, nimekuta wenyewe wako hatua za mwisho mwisho, lakini wenyewe walikuwa wameshatangulia kuanza kujenga na baadhi ya majengo ndio wanamalizia. Tumekuta jengo la utawala wanamalizia kuweka tiles, wanamalizia milango, madirisha na sehemu zingine ambazo zinatakiwa. Lakini nyinyi ambao mlichelewa mmemaliza, na sasa hata kesho tunaweza kuwaleta wanafunzi. Hongereni sana sana kwa hilo, kwa sababu mmeonyesha mapenzi makubwa kwa rais, lakini pia mmeonyesha mnao viongozi wazuri, wanawasikilizeni na nyinyi mnawasikiliza, mnaelewana, mnaongea, mnaweka mikakati, mnasimamia kwa pamoja, mradi unakamilika. Serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ina dhamira ya dhati ya kufanya mabadiliko na mapinduzi makubwa kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa Diwani ametueleza hapa. Nilitembelea shule kule ya Samia School. Na yenyewe na imani kwa kasi mliokuwa nayo tukienda kule sasa hivi, na nadhani itabidi tuende kule. Sasa nimeshafika hapa. Nadhani na yenyewe itakuwa imefika hatua nzuri kwa sababu mnao uongozi mzuri. Kuna shule nyingine ya Nyikonga pale tulienda kuiona, na yenyewe ilikuwa inaenda vizuri, ilikuwa inajengwa kwenye madarasa fulani vile tulitembelea siku ile. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake nyinyi ni jamii ambayo mnaelewana vizuri katika shughuli za maendeleo. Nachotaka niwahakikishieni, serikali itaendelea kuleta fedha. Mheshimiwa Rais anafurahishwa anapoona fedha alizozituma zimeenda kuleta matokeo chanya. Leo majengo yetu hapa, Mheshimiwa Diwani, na uhakika kwamba mwakani watoto watakapoanza chekechea na darasa la kwanza watakuja kusoma hapa. Sasa wakati shughuli hizo zinaendelea, mwananchi mmoja mmoja akitaka kuja kupiga picha hapa na mke wake, wametimiza miaka 10, wanakuja wanasimama hapa wanapiga, hakuna mtu wa kuwazuia.
Kwa maana hiyo, sehemu ya changamoto serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na wewe mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wetu mmetuonea jicho la huruma, mkaamua kutuletea pesa. Kwa kweli changamoto itaenda kutatulika. Ninaamini ujio wako sisi kuja kuona haya majengo, tunaamini kwenda Januari watoto wataanza kusoma hapa. Kwa maana wananchi walikuwa wakituuliza lini mnaanza pale tupeleke watoto. Kwa maana hiyo wale watoto watamegwa kutoka shule mama na kurudi shule shikizi. Lakini bado watoto wa chekechea kama ulivyoona yale madarasa na yenyewe yanastahili kuanzishwa sasa, wale watoto waache kuzurura mitaani. Mkuu wa mkoa, nikushukuru mno mno pamoja na mkuu wetu wa wilaya. Pesa hizi mimi ziliniletea shida, tukaonekana kwamba tunanunua mashamba yasiyokuwa na utaratibu, lakini mkuu wa mkoa ulipokuja wewe na mkuu wa wilaya mkasimamia vizuri, pesa zikabaki. Wananchi wa hapa walichonganishwa na serikali yao, baadhi tu ya watu wakawafitinisha, wakaanza kuropoka maneno ya ajabu. Lakini leo mkuu wa mkoa unaona, tunashukuru sana busara zenu, mmekuja kutusaidia.
Tumejenga shule mbili tatu kubwa, hii hapa ya Magufuli School na Mama Samia School ipo na nyingine pale Nyikonga pale ulipoenda kukagua siku ile. Ni madarasa mazuri kabisa ya kisasa. Tunakupongeza sana bwana mkuu wa mkoa.